Kama jaa dhalika fi sahihain min hadithi Abi Musa al-Ash'ari yaqul inna al-mu'mina lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dan wa shabbaka baina asabi'ihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii iliyo sahihi ndani ya as-sahihain Bukhari na Muslim, hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari anasema hakika ya mu'min kwa mu'mini mwenzake jinsi wanavyotakiwa kuishi, jinsi wanavyotakiwa kuishi na kukaa ni kana kwamba ni sawa na jengo moja iliyoshikamana baadhi yake kwa baadhi. Abu Musa anasema baada ya kusema maneno haya, Bwana Mtume alishikanisha baina ya mikono yake au vidole vyake akafanya hivi. Hivi ndivyo wanatakiwa Waislamu kuwa. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam lamma ba'athahu Allah ta'ala, alipopewa utume, awwalu amaliya qama biha hiya al-islahu baina al-Aws wal-Khazraj. Zoezi la kwanza aliyoamua kulisimamia, aliona ya kuwa da'wa yake hawezi kuifikisha kwa umma ambao nyoyo zao ziko tofauti. Akaona ili aweze kuwasomesha, kuwapika wakaweza kupikika, aweze kuwafundisha al-aqida as-sahiha, lazima aweze kuwapatanisha baina yao. Aus na Khazraj miongoni mwa kabila zilizokubwa za Kiquraishi zama hizo. Waarabu wote walishindwa kuwapatanisha, machifu na wafalme wote wameshindwa kuwapatanisha, lakini Muhammad ibn Abdullah alipokuja aliweza kufanya sulhu baina yao, na Allah akamwambia lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, hata kama ungetoa yaliyomo ndani ya ardhi nzima ukawapa kama bakshish, hautoweza kuunganisha baina ya nyoyo zao. Sulhu ulioweza kuleta baina yao, walakin Allah allafa bainahum, Allah ndiyo aliyokupa taufik ukaweza wewe kuwapatanisha. Katika suratu Ali Imran, ikiwa nyoyo zetu zitatofautiana, sisi kwa sisi hatutokuwa na mapenzi baina yetu. Katika hadithi anasema laisa minna man lam yahtamma bi umuri almu'minin, hayuko pamoja na mimi yule ambaye haguswi kutokana na matatizo yanayowakuta Waislamu wenzao. Katika suratu Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha ya kuwa Waislamu pindi wanapokuwa nyoyo zao ziko tofauti, hawapo katika kalima moja, hawapo katika njia moja, Iblis amewasha moto baina yao, na kama Qur'ani ilivyosema, ba'suhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, balaa liliyopo baina yao ni kubwa kabisa, ukiwaona utadhani wako pamoja, lakini nyoyo zao zimetofautiana. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia as-sahaba katika suratu Ali Imran, wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema za Allah juu yenu, Aus na Khazraj, idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum, mlikuwa maadui wakubwa baina yenu, lakini Allah aka alif baina ya nyoyo zenu, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kwa neema za Allah mkawa ndugu. Wa bididdiha tatabayyanu al-ashya'u, tuigeuze aya kinyume kinyume, asbahtum bi ni'matihi ikhwana, na kwa neema za Allah mkawa ndugu. Ikiwa hatutokubali kuwa ndugu, hatutofunguliana nyoyo zetu, tutakuwa neema ya Allah bado haijatufikia. Si ndio maana yake? Neema ya Allah imewafikia na kwa neema yake mkawa ndugu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, mlikuwa ukingoni kabisa mwa shimo la moto wa Jahannam, karibia mdumbukie kwa chuki iliyopo baina yenu, lakini Allah akawaokoa kutokana na moto huo. Innana fi zaman, al-umma fi zaman tahtaju man yadummuha, umma ipo katika zama ambayo anahitajika dai ambaye anaiweza kuunganisha baina ya nyoyo zetu. Man yajma'u kalimatana, tunamtaka mtu ambaye ataweza kutufanya kuwa kalima moja. Hata kama tutakuwa tuna tofauti, tofauti zetu tunatakiwa kuzimaliza kwa kukaa mezani na kufanya mujadala ulio mzuri. Wajadilhum billati hiya ahsan Wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan, ndipo tuweze kuondoa kasoro zilizopo baina yetu, na tukiona haiwezekani basi tukutanishwe na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Innana fi zaman alislamu yuharabu min ad-dakhil wal kharij, tupo katika zama ambayo Uislamu hupigwa vita kwa ndani na nje, min kulli anhai alalam, popote pale duniani Uislamu hupigwa vita. Sikiliza hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim min hadithi Abi Huraira, hadithun ajib, wallahi ni hadithi ya ajabu mno. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna al-islama la ya'rizu ay la yarji' ila al-madina kama ta'rizu al-hayyatu ila juhuriha. Zitafika zama za mwisho, akhiru zaman, Uislamu wa dhati, imani ya dhati, tauhidi iliyo sahihi utarudi tena Madina kama vile nyoka anavyorudi katika shimo lake. Kurudi kwa Uislamu ulio sahihi Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam kaufananisha sawa na kurudi kwa nyoka katika shimo lake. Kwa nini akusema alislamu la yarizu ila almadina kama taarizu alasfura ila juhuriha, kama ndege anavyorudi katika shimo lake, au kama taarizu alqitta fi baitiha au fi juhuriha. Kwa nini mfano wa kurudi kwa Uislamu Madina kaufananisha sawa na mfano wa kurudi kwa nyoka katika shimo lake? Kwa nini Mtume ampigie nyoka mfano asimpigie mfano wadudu wengine ambao wana uwezo na wana majumba yao na kila siku wanarudi katika majumba yao na matundu yao? Dhakara ulamau lumma shay'aini, ulama wametaja vitu viwili, yani tashbihu nabii birujui lislam, anna nabiya shabaha rujua alislami birujui alhayya ila juhuriha, kumtaja kwake nyoka kwa vitu viwili. Wakasema jambo la kwanza, Mtume alitaka kutufahamisha sayasil zaman sayukrah alislam wa yuharab alislam kama satuharabu alhayya fi kulli makan. Ndio maana akafananisha Uislamu sawa na nyoka. Yani Mtume alitaka kutuambia zitafika zama Uislamu wa dhati au Muislamu popote duniani ataonekana mbaya kama nyoka. Nyoka awe mdogo, leo akitokea hapa, wewe utatafuta tofali, huyu atachukua chuma, yule atachukua nondo, wote hawa wanaikusanyikia nyoka, awe mdogo awe mkubwa. Zitafika zama Uislamu na Waislamu watakuja kuchukiwa na ulimwengu mzima na watakuja kuonekana kama nyoka. Hii ni tafsiri ya kwanza. Mahma kan multahi au ghair multahi, uwe una ndevu huna ndevu, uwe ujiweke katika namna yoyote ya kizungu, suti na tai masaa 24, funky au panki ya Ronaldo, huku kote wewe weka upara mtupu, weka kibwenzi hapa cha jogoo, lakini madamu Muslim, asiyekuwa Muislamu anakuwekea mkakati namna gani atakumaliza tu. Kufananisha Uislamu sawa na nyoka ni kwa sababu nyoka anachukiwa na anaogopeka, na Uislamu utakuwa hivyo na Waislamu. Mfano wa pili, wakasema katika wanyama wanaotambaa kwa tumbo, mnyama mwenye uwezo wa kuishi zaidi ya miaka 1000 ni nyoka. Na waulize wanaoishi maporini, kila siku nyoka anabadilisha ngozi tu. Unapita katikati ya majani utakuta ngozi ya nyoka, anarenew ile ngozi yake na kila siku anaendelea kuishi. Hii ina maana mahma sayuharabu alislam inna alislama sayasilu ma wasala al-lailu wan-nahar. Pamoja na Uislamu utapigwa vita na kuchukiwa, lakini Uislamu utakuwa na umri mrefu, utafika pale ambapo usiku unafika na mchana unafika. Kuna ardhi gani ambayo usiku haufiki au mchana haufiki? Kwa hiyo tupo katika zama zilizo ngumu kabisa, zama ambazo tunatakiwa kusameheana matatizo yetu, zama ambazo tunatakiwa kukombatiana. Walidhalika la yumkin an nadkhula aljanna illa an yakuna almahabba bainana, an natahaba. La tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi, anasema Bwana Mtume, mpaka muamini. Miftahu aljanna huwa Al-iman, at-tauhid, al-aqida. Ufunguo wa kuingia peponi bwana si uende ukachongeshe kwa sonara, ni imani. Ukishafungua si kwamba umeshaingia moja kwa moja, kuna mlango mwingine unaitwa mlango wa mapenzi baina ya Waislamu. Wala tu'minu hatta tahabu, hamtoweza kuamini mpaka mupendane. Kwa hiyo imani zetu haziwezi kukamilika mpaka tupendane. Ili tuingie peponi tupate kufanya nini? Kuamini. Na ili imani ziweze kukamilika tufanye nini? Tupendane. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, nikuelekezeni, Mtume anasema juu ya jambo ambalo mkilitenda mtapendana. Afshu salama bainakum, mupende kupeana salamu baina yenu, jambo ambalo baina yetu baadhi yetu nahtakir, tunachukulia jambo dogo, salamu nini? Lakini kumbe salamu, tabassamuka fi wajhi akhika sadaqa, ukimwona ndugu yako kwa kunjua uso wako ukamchekea, kumuonyesha macho yako, hakika unaandikiwa thawabu sawa na umetoa sadaka msikitini. Lakini leo sisi tunausali sala tano tunakunjiana uso wakati tunakaa safu moja, lakini asiyeswali tunamchekelea, ambaye tariku sala, yule anayeswali mwenzie wewe humtaki. Tatizo dogo tu, labda anaporudi katika sala anarudisha mikono yake kwenye kifua, wewe hutaki, unataka aachie, au labda yeye hataki, wewe uachie ufunge. Umurun ikhtalafa fiha ulamauna walam yatafarraqu, ni mambo ambayo ulamaul umma waliikhtilafiana juu yake, lakini hawakugombana na kufarakiana. Wallahi ndugu Waislamu, hakuna kitu kizuri kama umma kuwa kitu kimoja. Msiba mkubwa ulioje kama tunapokuwa tuko tofauti. Angalia as-sahaba walivyokuwa katika vita vya Yarmouk, ghazwatu Yarmouk. Sahabiyun yusamma Ikrimah. Kaangalia katika tafsiri ya Ibn Kathir al-Mujallad ar-Rabi', tafsiri ya Suratul Hashri, ametaja vita vilivyokwisha baina almuslimin walkuffar. Kuntu adhhab aftaqid atafaqad aljarha, na kwenda natafuta wale walioumizwa niwape msaada, niwape dawa na nini. Nikamtafuta ndugu yangu katika wale waliokufa, ndugu yake anaitwa Khalid. Katika waliokufa hayumo, waliopona wamerudi salama hayumo. Nikasema atakuwa katika wale waliojeruhiwa. Nilipofika nikamkuta ndugu yangu amelala na watu tisa, yani yeye wa tisa, tisa min as-sahaba, wote wamejeruhiwa na wote wapo katika sakaratul maut. Nilipofika nikaona hadhihi as-saa al-akhira, nilipogundua ni saa ya mwisho ndugu yangu anaondoka duniani, nikamwambia hani an laka bishahada, hongera ndugu yangu, unakufa shahidi. Nikusaidie nini kipindi hichi kigumu katika sakaratul maut? Akamwambia almau, almau ya akhi, nataka maji. Wataalamu wanasema mtu anapokuwa katika sakaratul maut, yani au anapokuwa anaumwa sana serious, taaban khalas, alama zote zinaonyesha, akidai maji manake anakufa tayari. Akakimbilia birika la maji anamletea yeye, ndo kaomba, yeye ndio atshan, mwenye kiu, yeye ndo anajua umuhimu wa maji kipindi hicho. Alipomletea faaba an yashraba almaa, kageuka akasema siwezi kunywa. Kwa nini? Anasema undhur ila man huwa bijambi la'allahu ahwaj ila alma'i minni, mtazame huu ndugu yangu aliyekuwa pembezoni mwangu, wamemkata sana mapanga zaidi na zaidi, nafikiri yeye ana shida sana na maji kuliko mimi, sitaki maji mimi, mpe huyu. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imani yetu haitokamilika mpaka tuwapendee ndugu zetu kile ambacho tunakipendea nafsi zetu. Athani lamma u'tiya alma hal akhadha alma? La wallahi. Wa pili kapewa maji naye kakataa, akasema la yumkin. Nenda kwa watatu, anahitaji sana maji kuliko sisi. Anasema umenizungusha kwenye safu mpaka nimefika kwa watisa, naye farajani ila alawwal, kanirudisha kwa wa kwanza ndugu yangu. Falamma ji'tu ila akhi fawajadtuhu qad Irtahala ila arrafiqi.